Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kwamba Mange Kimambi ameweza kutoboa siri ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tunaona kwenye ndoa ya Dida pamoja na mumewe Kumbi la Moto, tunaona mengi ambayo yanaendelea, ambapo tunaona Mange Kimambi ameweza kushusha uzi mzito. Sasa kupitia account page ya Mange Kimambi kwa Instagram ameweza kufunguka yale ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu, na nitakuwa naruka maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine sio rafiki kwa watu, hasa rika chini ya miaka 18 na hata juu ya miaka 18. Anaandika hivi: I say toka msiba utokee nahangaika sana kutafuta voice note ambayo Dida alitumia kipindi social media nzima na msakama kwa ndoa yake na Kumbi la Moto kufa. Dida alinitafuta na kuniomba nije kumtetea kwenye social media, akinieleza kuwa sababu kuu iliyomfanya akatoka kwenye ndoa ni sababu jamaa alikuwa anamuomba mapenzi kama vile P Diddy, akanitumia na evidence ya simu aliyomrekodi mume wake akiwa anamuomba. Phone call ilikuwa kama dakika 20. Kumbi la Moto anamuomba Dida kama mtoto mdogo. Dida mpaka namuuliza, wewe hujisikii vibaya kumwomba mke wako mambo hayo? Si bora hata utoke nje kuliko kumwomba mke wako, au ulinioa kwa ajili hiyo? It was very real sad. Nilimwonea huruma sana kuwa kaingia kwenye ndoa ndo jamaa kaanza kumwomba hayo mambo. Ila Dida aliniomba mpaka akaniomba tena kuwa nisiposti ile clip hata iweje, sababu itamharibia sana kwenye maisha yake. Kwanza wanaume watamuogopa kuwa anarekodi simu. Pili, aliogopa sababu Kumbi la Moto ni mtu mkubwa serikalini, anaweza kumfanyia kitu chochote. Tuko pamoja. Baada ya hapo akasema ndo mkaniona dada yenu nimejitoa kimasomaso kumtetea Dida kwa nguvu zote na kumsafisha, huku nikiwaambia sababu iliyomtoa kwenye ndoa, ila bila kuposti ushahidi. I think sikutegemea Dida atakufa anytime soon, ndio maana sikuhifadhi ile voice note vizuri. Alinitumia miaka 2 au 3 iliyopita. Hasa na mimi sio mtu pekee Dida alimtumia ile voice note yake akilumbana na mume wake kuhusu kumpa. Sasa kama kuna mtu anayo ile voice note namba anitumie, nitakulipa vizuri mno. Naomba nitumie wananchi wajue Dida ni mmoja wa wanawake wachache mno wa Kitanzania aliyerudi kwa muumba wake akiwa fresh. Sasa baada ya hili kutokea, manake hapa Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa Dida. Sasa mmoja sema Dida ni mmoja wa wanawake wachache mno warudi katika muumba fresh. Msema na alivyokaa kwa huzuni msibani, kumbe yeye ndo ni P Diddy. Msema sijui Mange hadithi yake inatufundisha nini. Mmoja sema kwamba hivi kwa Navy Kenzo hawaendagi msibani, hivi kwa nini Navy Kenzo huwa hawaendagi msibani? Mwingine anasema kwamba msitiri mwanzoni na huyu atakayetuma kwa kigezo cha kulipwa itamtesa milele. Pamoja na maarufu wake, lakini huwa skendo, hakuwa na skendo za kijinga. Sina mengi, naishia hapo. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.